Baada ya miaka mingi kupita, hatimaye Harmonize amefanya maamuzi ambayo watu wengi walihisi pengine hataweza kabisa kuyafanya kutokana na kukaa kwa muda mrefu bila kuyafanya maamuzi hayo. Baada ya kutoka record label ya Wasafi, watu wengi walihisi pengine anaweza akayafanya maamuzi hayo ya kumunfollow Diamond ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani. Lakini haikuwa hivyo. Akaunfollow wasanii wengine chini ya record label hiyo. Msanii kama Rayvanny aliunfollowiwa mapema kabisa na wasanii wengine chini ya record label hiyo ya Wasafi, lakini Diamond hakumunfollow. Na Diamond pia akafanya the same, hakumunfollow kabisa Harmonize, ila Rayvanny alifanya hivyo. Baada ya Harmonize kufanya hivyo, Rayvanny pia akaifuata ile kauli ya jino kwa jino na pia akamunfollow Harmonize. Ila kwa Diamond ikawa hivyo, Harmonize akawa still amemfollow Diamond na Diamond still akawa amemfollow Harmonize. Sasa baada ya miaka mingi sana kupita, huwezi amini Harmonize amefanya maamuzi hayo ambayo watu wengi hawakuyategemea. Amemunfollow Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa. Mimi ndo naishuhudia hii kwenye mtandao wa Instagram. Ukienda kwenye account ya Harmonize na ukiangalia ile orodha ya watu ambao wamewafollow kwenye mtandao huo, ukisearch jina la Diamond Platnumz right now utakuta halionekani pale. Ile official Instagram page ya Diamond Platnumz haionekani pale. Nikajaribu kuona Diamond pia vipi amefanya hivyo au still hajastuka. Ukiangalia Instagram page ya Diamond Platnumz, ukisearch jina la Harmonize kwenye ile orodha ya watu ambao wamewafollow, utaona jina la Harmonize linatokea. So Diamond Platnumz still amemfollow Harmonize, ila Harmonize amemunfollow Diamond Platnumz. Wewe unaonaje? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.